Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-sama'u inshaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat lirabbiha wa huqqat. Leo tunasoma sura nambari 84 kwa utaratibu wa mashaf, Suratul Inshiqaq. Ina aya 25 na ni katika sura za mwanzo zilizoteremshwa Makka kabla ya Hijra. Suratul Inshiqaqi makkiyatun wa ayatuha 25. Suratul Inshiqaqi ni sura ya Makka, aya zake ni 25. Baina yadai sura, maelezo ya awali ya utangulizi kabla ya kusoma sura yenyewe. Suratul Inshiqaqi makkiyatun, Suratul Inshiqaqi ni sura iliyoteremka Makka. Waqad tanawalat alhadithu an ahwali alqiyama, maudhui yake inazungumzia matukio ya kutisha yatakayotokea siku ya Kiyama. Kashani sairi suwari almakkiyati, maudhui yake ni kama sura nyingine zilizoteremka Makka. Allati tualiju usuli alaqidati alislamia, sura za Maka zilikuwa zimebezi katika misingi ya itikadi ya Kiislamu. Ibtadaat suratu alkarimatu bidhikri ba'dhi mashahidi alakhirah, imeanzwa mwanzo wake, aya zake za mwanzo sura hii zinatutajia matukio yatakayoshuhudiwa akhira baada ya dunia hii kumalizika. Wasawarat alinqilab alladhi yahduthu fil kauni inda qiyami saa, aya zake za mwanzo zimetuchorea picha ya mageuzi au mabadiliko yatakayotokea katika ulimwengu huu wakati wa kuja hicho kiyama. Picha yenyewe kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, man yasurrahu an yara alqiyamata ra'yata ainin, mtu ambaye atapendezewa akiona hicho kiyama kwa jicho lake, falyaqra suratul inshiqaqi wa akhwatiha, asome suratul inshiqaqi na ndugu zake, kama suratul infitari, suratul takwiri, ndo ndugu zake suratul inshiqaqi. Maana hizi sura zinakupa ile picha ya dunia itakavyokuwa, itakavyoanza kubadilika kutoka hii hali tuliyoizoea mpaka yakafanyika mageuzi makubwa, ikaja katika hali ambayo hatujaizoea bado. Kwa hiyo inatuchorea picha kama ilivyosema, idha samau nshaqqat. Mpaka hapa tulipo sasa tunapoishi, hakuna yoyote kati yetu anayejua uhakika wa mbingu. Mbingu zikoje, zimeumbwa kwa material gani, kima chake kutoka chini mpaka juu ni maili milioni ngapi, hakuna anayejua.
Lakini tumezoea tukiangalia juu tunaona ubuluu tu, alafu haubadiliki, hakuna nyufa, hakuna mipasuko, tunaona kumetulia. Lakini sura inatuambia kuna siku utulivu tunauona sasa utaondoka. Tukiangalia juu, kama tutakuwepo, tutaona ile mbingu kama imepasuka pasuka. Wafutihati samau fakanat abwaba, mbingu zitapasuka zionekane kama zina milango milango hivi, matundu matundu. Kwa hiyo ni picha inayoakisi kwamba mabadiliko hayo yatakuwa sio ya kawaida, sio ya kuyavumilia, magumu, mazito. Kwa hiyo mbingu zitapasuka. Shaqqat inshaqat, shuquq ni mipasuko au nyufa, tena mikubwa, sio midogo midogo. Wa adhinat lirabbiha wa huqqat, na mbingu zitakapopasuka zitakuwa zinasikiliza amri itakayotoka kwa Mola wake. Zitasikiliza idhini, zinaagizwa nini, zinaamrishwa nini na Mola wake. Wa huqqat, na ni haki yake mbingu siku hiyo zisikilize na zitekeleze maagizo. Adhinat lirabbiha, zitasikiliza kitakachoagizwa kutoka kwa Mola wake. Wa huqqat, na ni haki yake mbingu siku hiyo iwe katika hali ya kusikiliza agizo gani itapewa na itatekeleza. Wa idhal ardu muddat, na siku ambayo ardhi hii tuliyoizoea itapanuliwa, yani itaongezwa ukubwa wake. Wa alqat ma fiha wa takhallat, na zoezi hilo la kupanuliwa ardhi litapelekea ardhi itupe vilivyomo ndani yake. Alqat, itatupa ardhi, ma fiha, vilivyomo ndani yake. Watakhallat, ijiwache yenyewe tu ardhi tupu. Vile vitu vyote ambavyo sio asili ya ardhi vitatoka ndani ya ardhi, vije nje ya ardhi. Wa adhinat lirabbiha, na ardhi nayo itakuwa inasikiliza kitakachoagizwa na Mola wake. Wa huqqat, na ni haki yake ardhi isikilize. Kwa hiyo mbingu zitakuwa zimetii na ardhi itakuwa iko tayari kutii kitakachoagizwa na Mola wake. Thumma tahaddathat an khalqi al-insani alladhi yakiddu wa yat'abu fi tahsili asbabi rizqihi wa maashihi. Baada ya hayo matukio ya kiyama, aya zinazofuata tatahaddathu an khalqi al-insani, zinazungumzia alivyoumbwa mwanadamu. Alladhi, mwanadamu ambaye yakaddu wa yat'abu, huwa anasumbuka na anajichosha au anachoka, fi tahsili asbabi rizqihi, katika kuendea sababu za kupata riziki zake, wa maashihi, na anapotaka kujikimu kimaisha. Yani hakuna maisha ya dezo duniani, lazima uhangaike, uchakarike, uchape kazi, ndiyo mambo yanyooke. Liyuqaddima liakhiratihi, anahangaika mtu katika sababu za kukimu maisha yake ili akimu, atangulize mambo yatakayomfaa kwa ajili ya akhira yake. Ma yashtahi, atangulize yale mambo ambayo atakuwa mwenyewe anayatamani huko akhira. Min salihin au talihin, kama atapenda kujitangulizia mazuri au atapenda kujitangulizia mabaya. Maisha mazuri ya akhira au maisha mabaya ya akhira, mtu huwa anayatayarisha mwenyewe hapa duniani alipo. Wa min khairin au sharrin, na kama ni kheri atatanguliza au shari. Kheri au shari ya mtu ya akhira atakuwa kaiandaa mwenyewe kwenye maisha ya hapa duniani. Ndo sura inavyotufundisha. Thumma hunaka aljazau aladil, kisha huyu mtayarishaji wa maisha ya akhira akishaiondoka dunia, hunaka, huko anakokwenda akhira, aljazau aladil, atakuta malipo ya uadilifu.
kwa mujibu wa kile alichokifanya kwenye dunia yake hapa. Utakachokipanda ndicho utakachovuna, utakachokopesha hapa ndicho unachokwenda kulipwa. Ya ayuha linsanu innaka kadihun ila rabbik kadhan famulaqihi fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Thumma, kesha baada ya aya hizo zinazozungumzia kuumbwa kwa mwanadamu na jinsi anavyojituma kufanya amali ziwe za kheri au za shari, aya zinazofuata zinasema tanawalat, zinazungumzia aya zake mawqifu lmushrikina min hadhihi alqurani alazim, nafasi ya washirikina kwenye hii Qurani tukufu. Yani washirikina hii Qurani wanaichukuliaje, wanaionaje? Allah anawazungumzia. Wa aksamat, imeapa hii sura biannahum sayulaqauna alahwala washadaida, watu waliochagua kumshirikisha Allah hapa duniani kwa kiapo Allah ameapa, wallahi washirikina baada ya kumaliza maisha yao ya duniani, huko mbele wanakokwenda watapambana na matukio mazito na mambo magumu, shida kubwa itawakuta. Wayarkabuna al-akhtara, watayapandia mambo ya hatari, wal ahwala, na mateso, fi dhalika al-yawmi al-asib, kwenye hiyo siku ngumu, siku ya Kiyama, alladhi, siku ambayo la yanfa'u fihi malun wala waladun, mali ya mtu aliyojikita kuichuma katika dunia hii huko mbele haimsaidii, wala watoto wake aliyowalea anavyotaka mwenyewe, akawaandaa akawajenga wakawa na majina, wanawe pia hawamsaidii. Mali yake aliyochuma duniani akishaondoka duniani mtu haimsaidii, watoto wake aliyowaandaa alivyotaka mwenyewe pia hawatokuwa na msaada kwake. Fala uqsimu bishafaqi wallayli wama wasaqa walqamari idha ittasaq latarkabunna tabaqan an tabaq. Aya zinazosimulia hayo ni hizo. Wa khutimati suratul karima, na imemaliziwa sura hii tukufu mwisho wake bitaubikhi lmushrikin, kwa kuwabeza washirikina, ala adami imanihim billahi, kwa kule kutokumwamini kwao Allah aliyewaumba. Yani kiumbe kaumbwa alafu anakuwa jeuri, anasema sitambui kama kuna muumbaji kaniumba. Hana mahusiano naye wala mawasiliano naye kabisa. Mawadhuhi ayatihi, pamoja na aya za Allah kuwa ziko wazi zinavyomueleza mwanadamu kwa wewe ni makhluk na yupo khaliqu wako, unatakiwa umwabudu. Binadamu haelewi. Pamoja na uwazi wa aya afahamu. Wasatui barahinihi, na pamoja na dalili alizozitoa Allah za kukinaisha kwenye Qur'ani, bado binadamu hazimsaidii. Wabasharatuhum biladhabi alimi, na aya za sura hii zimewabashiria washirikina kuwa watapata adhabu inayouma fi dari ljahim, kwenye mji wa motoni, kwenye Jahannam. Fama lahum la yu'minun, amesema Allah, kwa nini hawa watu hawaamini? Wamezugwa na nini mpaka wakawa hawaamini? Wa idha quria alaihimul qur'anu la yasjudun, wakisomewa hizi aya za Qur'ani hawanyenyekei, hawafahamu ujumbe wake. Bali alladhina kafaru yukadhibun, lakini watu walioamua kukufuru wamejikita katika upinzani tu, wanapinga kila kitu mpaka cha kweli wanakikataa. Wallahu a'lamu bima yu'un, na Allah anayajua yale ambayo wao wameyapa umuhimu, vipaumbele vyao. Allah anayajua yaliyomo nyoyoni mwao ambayo ndo wameyaweka katika nafasi ya kwanza. Fabashirhum biadhabin alim, kwa hiyo watu kama hawa wabashirie baada ya kuondoka kwenye starehe yao ya duniani watapata adhabu inayouma. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, Isipokuwa hawatoishia katika adhabu. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwao. Hawatapata adhabu wale walioamini na wakatenda mambo mema kwa mujibu wa imani yao. Lahum ajrun ghairu mamnun, walioamini na kutenda mema watapata ujira kwa hayo mema yao, ujira ambao ni wa kudumu, haukatiki. Kwa ufupi, Suratul Inshiqaq inazungumzia nukta hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Idha samaun shaqqat, siku ambayo mbingu zitapasuka, zitafanya shuquq, nyufa kubwa au mipasuko. Wa adhinat lirabbiha wa huqat, na itakuwa imetii, inatega sikio kusikiliza itakavyoagizwa na Mola wake. Adhinat bimaana samiat au istamiat, itasikiliza inaagizwa nini na Mola wake na itatekeleza kila itakachoagizwa. Wa huqat, na ni haki yake mbingu ifanye hivyo kwa sababu ni kiumbe na itaamrishwa na muumba wake, kwa hiyo lazima itii. Wa idha al-ardu muddat, na siku ambayo ardhi nayo itapanuliwa. Muddat, itapanuliwa. Wa alqat ma fiha, na itoe vilivyomo ndani yake. Watakhallat, ijibakishe yenyewe ardhi kama ardhi tu tupu. Wa adhinat lirabbiha, halafu nayo itake ruhusa au isikilize agizo litakalotoka kwa Mola wake. Wa huqqat, na ni haki yake ardhi nayo ifanye hivyo. Tafsiri ya aya hizi ni kama ifuatavyo. Idha samaun shaqqat, siku mbingu zitakapopasuka. Hadhihi alayatu bayanun li ahwali alqiyama, aya hizi za mwanzo za sura hii zinatuthibitishia kwamba kiyama kipo. Bayanun, aya hizi ni ubainifu, tunabainishiwa sisi, au ni uthibitisho tunathibitishiwa sisi, li ahwali alqiyama, magumu yatakayotokezea siku ya kiyama yanatisha. Wataswirun, halafu aya hizi zinatupa sisi picha, tunapata picha lima yahduthu baina yadai saa, ya matukio yatakayojiri kabla ya kusimama kiyama chenyewe. Baina yadai, yani mbele ya hicho kiyama, huku nyuma yake kabla ya kiyama chenyewe kuja, kuna mambo yatajiri katika ulimwengu huu. Ndicho tunachoambiwa. Min kawarithin wa ahwalin, patatokea majanga makubwa na mambo ya kutisha. Yafzau laha alkhayal, akili za watu zitaemewa kuona mambo kama hayo. Walmaana, na maana ya aya hii, idha tashaqqaqat as-samau, siku ambayo mbingu mlizozoea kuziona ziko imara zitakapoachana achana zikapasuka pasuka, tashaqqaqat watasaddaat, zitafanya shuquq, nyufa, na ziachane achane. Muadhinatun bikharabil kauni, kitendo hicho kikitokea kinaruhusu ulimwengu kubomoka, yani ulimwengu mzima utakuwa ndo umefika mwisho wake. Kama palikuwa pana pahala pamestirika kwa sababu ya kuwepo kitu fulani, kile kitu fulani kinachositiri jambo fulani kikiondoka, hilo jambo nalo halikai. Ndo maana yake. Kama umekaa nyumbani kwako, umeiezeka vizuri bati, mvua inapiga, unakuja kushtukia asubuhi tu, ala, kumbe jana ilinyesha mvua. Lakini unaonaje Allah alete upepo mkali usiku, Paa ling'oke na miti yake, kenchi zote zinaondoka, alafu we unabaki patupu, usitiriki na mvua ikija wala jua likiwaka. Kwa hiyo huambiwi uko nyumbani, umekaa tu kwenye gofu. Kwa hiyo mbingu zipo, na kuwepo kwa mbingu kuna maana kubwa ya uhai unaojiri katika ardhi hii. Mbingu ikibomolewa, maana yake kila kilichopo chini ya mbingu hakina maisha tena. Kupasuka kwa mbingu kutakuwa muadhinatun, kuna ruhusu bikharabil kauni, kubomoka ulimwengu mzima, kama Allah alivyosema katika aya nyingine ya Qur'ani, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawatu wabarazu lillahi al-wahidi al-qahhar. Yauma tubaddalu al-ardu, kuna siku ardhi yenu hii mliyoizoea tutaibadilisha. Ghaira al-ardi, haitakuwa kama hii ardhi mlioizoea, kwamba unatoka kwako unaenda kondeni, unakwenda kuburuga, kupanda mbegu, kufanyaje. Ukija baada ya wiki mbili mbegu zimechipua, unafurahi, miti imekuja vizuri. Ardhi sasa hivi rafiki kwako. Kuna siku inakuja Allah ataibadilisha ardhi isiwe na hii tabia mlioizoea, haitakuwa rafiki tena kwa maisha ya viumbe juu yake. Tubaddalu al-ardu, ardhi itabadilishwa. Ghaira al-ardi, isiwe ardhi hii mlioizoea, itakuwa iko vingine. Wasamawatu, yani watubaddalu samawatu aidan, na mbingu zitabadilishwa. Ghaira samawati, ziwe tofauti na hizo mbingu ambazo sasa hivi mmezizoea. Panakuja mabadiliko makubwa ulimwenguni, ardhini na mbinguni. Wabarazu lillahi alwahidi alqahhar, watu wakifufuliwa watakuja kukuta kuna vitu picha tofauti kabisa. Watasimama watu wote mbele ya Allah mmoja anayeteza nguvu kila kitu. Qala al-Ulusi, mwanawachuoni Ulusi amesema, tanshaqu lihauli yaumil qiyama, mbingu zitapasuka pasuka kwa sababu ya magumu, mambo mazito ya kutisha yatakayojiri siku ya Kiyama. Mbingu hazitokuwa na uwezo wa kustahamili, zitapasuka pasuka. Wa adhinat li rabbiha, halafu zitakuwa pamoja na kupasuka pasuka zinasikiliza kwa Mola wake. Naambiwaje? Naamrishwa nini? Na zitakuwa ziko tayari kutekeleza hicho kitakachoagizwa. Wa huqqat, na ni haki yake mbingu iwe hivyo siku hiyo, itakuwa ina unyenyekevu na utiifu wa hali ya juu. Yani wastami'at li amri rabbiha, hiyo waadhinat, istami'at itakuwa inasikiliza li amri rabbiha, agizo la Mola wake au amri ya Mola wake. Wanqadat li hukmihi, na itakuwa iko tayari kutekeleza maamuzi ya Allah huyo Mola wake. Wahuqa laha, na itakuwa inastahiki mbingu siku hiyo kuwa katika hali ya utiifu na usikivu. Huqa laha, itakuwa ni haki yake mbingu antasmaa wa tutia, kusikiliza na kutii. Wa antanshaqa, na ni haki yake mbingu siku hiyo ipasuke, ichanike chanike, min ahwali alqiyama, kutokana na vitisho vya siku ya Kiyama. Kwa hiyo mbingu na umadhubuti wake ambao Allah amesifia, wabanaina fawqakum sab'an shidada, tumejenga juu yenu huko mbingu saba imara madhubuti. Lakini pamoja na uimara wake na kwamba zimedumu mabilioni ya miaka zipo, lakini kuna siku Allah anasema zitapasuka. Kila kilichopo sasa duniani hapa ni cha muda, kina umri wake, ukifikia muda wake kitatoweka. Kwa hiyo mbingu zitatoweka, ardhi itatoweka kama tunavyotoweka sisi binadamu.
Unakuja miaka yako 80, 70, 50, mwingine 30, umeondoka. Vyote tunavyojisifia, tunavyojivunia navyo ni vya muda tu. Ukifika muda wake navyo vinatoweka. Anabomoa Allah kila kitu. Wa idhal ardu muddat, na siku ambayo ardhi itapanuliwa, itaongezwa eneo lake, ukubwa wake. Yaani hii ardhi tulionayo sasa hivi pamoja na upana wake, unasafiri safari siku 2 uko safarini, siku 4 uko safarini, ardhi kubwa. Lakini kama watafufuliwa akina baba yetu Adam, watu wa mwanzo ambao wote wapo kwenye ardhi hii hii, mpaka sisi tuliopo sasa hivi na wengine ndo wanazaliwa bado, ardhi hii itakuwa haitutoshi tena. Sasa hivi hata viwanja shida hapa kwetu Unguja, hata shamba ya kulima shida, hamna eneo la shamba. Watu wote wenye uwezo washazungushwa ardhi, wamezungusha fensi. Sasa tuseme wanaokwenda akhera wanarudi, waliolala Kwerekwe pale na mava nyingine wote waamshwe, na kila mmoja anajisifu, mie hapa Unguja ndo kwetu. Unafikiri itatosha Unguja? Haitoshi. Walioondoka warudi hapa leo, ardhi yetu itakuwa ndogo. Kwa hiyo dunia nzima hii wakiamshwa waliolala humo ndani ya ardhi, itakuwa hapana mahala tena patupu. Kwa hiyo ardhi haitoshi. Kwa hiyo Allah mwenyewe anasema wa idhal ardu muddat, kuna siku inakuja hii ardhi itapanuliwa, iongezwe ukubwa wake. Ni matayarisho hayo ya kiyama. Kuna theory katika mambo ya sayansi kwenye fizikia au chemistry, theory ya expansion. Kitu kidogo kinaweza kikawa kinatanuka labda kwa kupigwa moto. Gololi kwa mfano ya chuma ile imetengenezewa ikae mahala fulani, lakini ukiipiga moto inavimba, pale mahala pa kukaa haingii, imeongezeka ukubwa wake. Kwa hiyo na ardhi hii kwa sasa inakidhi mahitaji ya waliopo juu yake, lakini wengine wanaondoka, wengine wanakuja kwa mahesabu maalum. Allah atakapotaka kuwarejesha walioondoka miaka mingi iliyopita itakuwa haitoshi, lakini anasema kuna siku ataipanua hii ardhi iwe kubwa kuliko hivi ilivyo. Na tena katika upanuzi huo, sasa hivi ardhi yetu 70% imekaliwa na maji, ni maeneo yenye maji, bahari, mito, maziwa. 30% tu ndo land ambayo tunaishi sisi wanadamu. Siku hiyo Allah anaiondosha bahari, eneo lote lililokaliwa na maji linakuwa ni kavu. Maeneo yaliyonyanyuka ya milima au ya mabonde, mashimo yote yanakunjuliwa, yanakuwa yako ardhi iko tambarare. Kwa hiyo ukubwa wake utakuwa umeongezeka sana na eneo litakuwa la kutosha. Hakuna pahala kuna bahari wala ziwa wala mto, ni ardhi tupu. Kwa hiyo kuna siku itakuja, wa idhal ardu muddat, siku ambayo ardhi itapanuliwa iongezwe eneo lake. Yani maana yake wa idhal ardu, na siku ambayo ardhi zadat sa'atun, itazidi upana wake au eneo lake, biizalati jibaliha, kwa kuondosha milima yake, wa akamiha, na yale mashimo au mabonde, rift valleys, Allah anaikunjua inakuwa imenyooka tambarare, imetulia baada. Kwa hiyo mtu anajipenda, anakula vizuri, anafanya mazoezi, anacheki kila siku afya yake, lakini kaenda kucheki hajambo, kila kitu anaambiwa kiko sawa, katoka nje pale kadondoka kafa. Hakugongwa na gari wala hakutukanana na mtu, kama labda presha imepanda, kaanguka tu mwenyewe na kufa. Kwa Kwa hiyo anaambiwa binadamu, wewe unajituma sana kupanga unayoyapanga, kufanya unayoyafanya, kujibidiisha kwenye malengo unayotaka ufikie, lakini akibatu halmaut, mwisho wake yote unayoyafanya, kote unakojituma, mwisho wake unakabiliwa na mauti. Hakuna anayekaa milele katika hii ardhi, kila mtu anaondoka. Kwa hiyo unaambiwa upo leo, lakini wewe ni msafiri, siku zako zinahesabika, dakika zako zinapungua. Yaani kila siku moja ikiisha, na wale wazembe huwa wanyate wanafanya birthday. Leo nafanya birthday, nimetimiza miaka 30. Hey, we unajiuliza lakini zimebaki ngapi hapo mbele? Anafurahi tu, nimetimiza muda fulani. Jitume, ujipange, ufanye vizuri, kwa sababu wewe ni msafiri, unaenda kuonana na Mola wako. Unayoyafanya leo mwisho wake yanakatishwa na kifo hapo mbele. Kifo kinakuja kukatisha. Wazamanu, na muda. Azamanu ni zama, muda yani, a period of time. Wazamanu yatiru, muda unaruka. Siku uliozaliwa watu walishereheka, fulani leo kapata mtoto, wakakuhesabia ni siku yako ya kwanza. Pengine siku ya pili unapelekwa kliniki, daktari anauliza ana umri gani? Leo siku ya pili. Yaani muda wako uliopangiwa hapa siku mbili ushakula. Kufumba na kufumbua tu. Umezaliwa jana, leo umeshinda, kesho mama anaenda hospitali, anaulizwa ana umri gani? Ana siku tatu. Siku tatu ushatumia. Katika muda uliopangiwa, idadi ya siku ulizotakiwa uishi, tatu zimeenda. Wewe jitizame hapo ulipo leo, muda wako mpaka hapo unavyojiona umeliwa na siku moja moja. Ukipita usiku, ukipita na mchana, siku moja imeenda. Mimi nilikuwa kijana mdogo kwetu na deka na dokoa kiteweo. Sasa hivi nishakuwa shwaibu hapa na mvi. Siku moja moja tu ndo zinakula umri wa mtu. Na kila siku unabadilika. Kila siku unabadilika. Kwa hiyo anaandika hapa mwandishi anasema wazamanu yatiru, huu wakati au muda wetu unaruka, unakimbia. Wa anta fi kulli lahdhatin, na wewe binadamu kwenye kila dakika moja, taqtau shautan min umrika alqasir, unakuwa umeshazunguka duara moja, umeshamega muda fulani katika umri wako mfupi uliopangiwa kukaa hapa duniani. Kila siku ikienda ni kipande cha muda ushakikata hapo. Kwa hiyo usifanye birthday ukafurahia tu ulichotumia, lakini hujiulizi muda niliotumia nimeutumia kwa manufaa au kwa hasara. Nikiondoka leo nimepatia au nimekosea, wala hujiulizi. Wewe ni mtu wa kufurahi tu, nafurahi nimetimiza umri wa muda fulani. Hujitathmini matumizi ya huo umri, umetumia umri kwa faida au kwa hasara. Kwa hiyo Allah anatuonya, kila mwanadamu anaonywa. Unajituma sana, unajipenda sana, umejipangia mengi, lakini mwisho wa yote unakatishwa na mauti. Kwa hiyo muda unaruka, muda unakimbia, na kila ukipita kipindi fulani, basi wewe umeshamega sehemu ya muda uliopangiwa kukaa katika hapa dunia, katika dunia hii. Fakaannaka sairun musri'un ila almauti, kama kwamba yale mauti yako yamewekwa huko mbali, wewe mwenyewe ndo unayakimbilia. Vile unavyohesabu siku, unakimbilia yaliko mauti kwenye mfunda. Kama ni mwanariadha mnakimbia, si kuna mfunda, atakayefika hapa wa kwanza ndo anapata zawadi. Basi wewe mwenyewe ndo unayafata mauti uko yaliko, kwa kumega ule muda wako, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwaka, miaka mitatu, minne, mitano, 10, ukaita decade, ikafika miaka mingapi sasa? 30. Yani ndo muda wako unaula hivyo wa kukaa hapa. Lakini muda huu unaoula kwa kukaa hapa ndo utadetermine we mahala gani ukafikie kwenye maisha yako ya milele. Jipange uutumie muda vizuri kwa faida. Ukiisha angalau ujipongeze, alhamdulillah, nimefanya cha maana, muda nimeutumia vizuri, Umenipeleka mahala muwafaka. Kwa hiyo wewe mwenyewe fakaannaka sairun musri'un ila almauti, kama wewe ni msafiri unatembea au unakimbia kuyakimbilia mauti huko yaliko. Thumma tulaqi rabbak, halafu huko unakokwenda unaenda kukutana na Mola wako aliyekuumba. Fayukafiuka ala amalika, siku ukikutana naye Mola wako anakwenda kukulipa kwa uadilifu matendo yako uliyoyafanya. Kama ulikuwa ni mtu wa kuruka viwanja, utakuta amali yako ya kuruka viwanja huko mbele ya safari. Ulikuwa ni mtu mwizi wa kuongeza zero, utakuta amali yako kwamba ulitaka uishi vizuri, lakini kwa njia ya batil na dhulma, utaikuta huko mbele unakokwenda. Ukifika kwa Mola wako utakwenda kukuta kile ambacho ulikifanya ndani ya muda uliopangiwa kukaa hapa duniani. In kana khairan, kama muda wako uliutumia kwa kheri, ulijipanga ukafanya mema mazuri, fa khairun, wallahi huko mbele utakuta kheri tu, maana ndicho ulichoandaa. Wa in kana sharran, kama matumizi ya dakika zako ilikuwa ni shari tu, umefanya maovu, fa sharrun, huko mbele unakuta ile ile shari tu, hakuna kupangua matokeo. Qala fil bahri, mwanawachuoni aliandika tafsiri inaitwa Al-Bahrul Muhit, kwenye aya hii amesema hivi: kadihun, binadamu ameambiwa innaka kadihun, ai maana yake jahidun, we ni mtu una juhudi sana, unajitahidi fi amalika, katika matendo yako, yani unajitahidi kutenda hili na lile na lile na lile. Min khairin wa sharrin, tena unachanganya, unafanya mengine mazuri, unafanya mengine mabaya ya shari. Tulu hayatika, muda wote ambao unaishi hapa duniani hujakaa bure, ila kuna mambo unafanya. Muda wako uliopo hapa duniani unautumia, na kuna mambo unafanya. Unafanya mengine mazuri umepatia, unafanya mengine mabaya, makosa umekosea. Muda wote utakaoishi hapa we unatenda mambo, hukukaa bure. Ila liqai rabbika, mpaka siku utakayokutana na Mola wako. Yani siku utaambiwa muda wa kukaa hapa umeisha, ukiondoka ndo siku ya kukutana na Mola wako hiyo. Kwa hiyo we ni mtu mtendaji, mchapakazi, mashallah. Kukicha hupo unaondoka. Siku nyingine mama watoto wanakubembeleza, ngoja ya chai, sina muda, nawahi. Mwingine watu wanasali msikitini, ana daladala yake pale, anadi haya kwerekwe kwerekwe kwerekwe, atafuta pesa, hana habari ya swala, anajituma, lakini anachokifanya kitakuwa kizuri au kitakuwa kibaya, na anatumia hizo dakika zake ndo anaelekea kwa Mola wake. Siku akikutana naye anamlipa matumizi ya wakati wake na mambo yake aliyoyafanya ndani ya huo wakati. Famulaqin jazaa kadika. Kwa hiyo we binadamu ujue uko mbele ya safari, we ni mwenye kukutana na malipo ya hii juhudi yako, hii jitihada yako hii. Famulaqi jazaa kadhika, utakwenda kukuta malipo ya huku kujituma kwako, kufanya fanya kwako amali. Min thawabin wa iqabin, uko mbele utakuta thawabu kwa yale uliyopatia na utakuta adhabu kwa yale uliyokosea. Ukenda na makosa mengi, we ni mtu wa adhabu. Ukenda na kheri nyingi, we ni mtu wa thawabu. Kama tulivyopita kwenye Suratul Qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishatin radhiya, atakayekwenda kupimiwa amali zake, mema yake yakawa mazito kwenye mizani, ina maana mabaya yake ni mepesi. Kwa hiyo mabaya yake machache yatasamehewa, kwa sababu muda mwingi inaonyesha kautumia vizuri, kheri zimekuwa nyingi. Kwa hiyo shari ndogo ndogo chache zitasamehewa, alipo kheri zake. Wa amma man khaffat mawazinuhu, lakini mtu atakayekwenda kwa Mola wake mizani ya mema yake nyepesi, ana mizigo ya dhambi tu mitupu, heshi kuchukua chukua mizigo, kuibaiba, kusema uongo, kuprovoki ovyo tu vijiweni ili watu wacheke, hana la maana alilofanya. Kwa hiyo maovu ndo yamekuwa mazito kwenye mizani kuliko mema. Atakapokwenda hivi mtu, fa ummuhu hawiya, Kama akategemea kuna mtu anayehuruma kama mama, basi mama yake mwenyewe atakuwa ni moto wa hawia. Ndo utamchukua umkumbatie, umshumu, umbimbe. Muda ndo unazungumzwa. We unatumia muda, unajituma sana kufanya, lakini unaweza ukawa mengine unapatia, mengine unakosea. Usisahau hii ni safari unaelekea kwa Mola wako, huko utaenda kukutana naye. Imefahamika hiyo aya? Upo hai mzima, unajituma mashallah, lakini kujituma yako uangalie uko mbele unakokwenda, itakutoa itakutosa. Unaenda kukutana na Mola wako aliyekuleta hapa, na hapa alikuleta kwa malengo. Kwa hiyo hebu nenda na malengo ya kuletwa kwako hapa, ili umalizie muda vizuri, uondoke hapa umepatia, uende kwa Mola wako kakuridhia, usende kakukasirikia. Allah anasema waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, yoyote atakayekuja kwangu nikimkasirikia, huyo ana adhabu, kaenda pabaya. Kwa hiyo aya inatupa mafunzo haya. Thumma dhakara taala, kesha amestaja Allah mtukufu inqisami nasi ila suadai wa ashqiyai, mgawanyiko wa watu. Hiyo siku ya kukutana na Mola wao watu watakuwa wamegawanyika makundi mawili. Ila kutokana na muda, aya hiyo bora tuje tuisome kwenye darsa ifuatayo. Kwa leo tufikie hapo kwenye aya nambari 6, inatosha. Kama dasturi, narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha samaun shaqqat, siku ambayo mbingu zitachanika chanika. Wa adhinat lirabbiha wa huqqat, na zitake kusikia zinaambiwaje na Mola wake, na ni haki yake zisikilize zinachoambiwa na Mola wake. Wa huqqat, na ni haki yake mbingu siku hiyo kufanya hivyo. Wa idhal ardu muddat, na siku ambayo ardhi itapanuliwa. Wa alqat ma fiha, na itupe vilivyomo ndani yake. Wa takhallat, ijibakishe ardhi kama ardhi yenyewe tutupu. Mizigo yote iliyochomekwa kwa malengo ya muda maalum, ardhi itavitoa. Wa adhinat li rabbiha wa huqat, na ardhi nayo itasikiliza itachoagizwa na Mola wake, na ni haki yake ifanye hivyo. Ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu yoyote yule awaye anahusika na hiyo aya. Innaka kadihun, hakika wewe unajikurupusha sana, unajituma sana, unatenda mengi unayotenda. Ila rabbika, kwenye safari yako hii ya kuelekea kwa Mola wako. Umo njiani, lakini unacheza cheza, unafanya vingine vya kupatia, vingine unaharibu. Ukiwa safarini kuelekea kwa Mola wako. Kadhan, tena unajituma sana, unafanya mengi. Famulaqihi, usisahau kwamba kuna siku utakutana naye. Weye hivyo ulivyo, kuna siku unaenda kukutana na Mola wako hapo mbele. Jipange, tumia akili yako vizuri, jiulize, nimetoka wapi, nilikujaje hapa, mbona nabadilika, naelekea wapi, nakabiliwa na nini? Halafu mwenyewe upange unataka matokeo gani. Tunafikia hapo aya ya 6 kwa leo. Allah atuwafikishe kufahamu kila lenye maslahi na sisi, na atupe uwezo wa kunufaika nalo, na atufahamishe kila linaloshari na sisi, na atupe uwezo wa kuepukana nalo. Kila mmoja kati yetu umri ukiisha, Allah achukue roho zetu akiwa karidhika nasi, na siku ya Kiyama akatukusanye kwenye makundi ya waja wake waliofanikiwa, watu wema.
Nami nina swali kidogo
Haya, niulize.
katika aya tuliyosoma leo, nazungumziwa masuala mawili binadamu wanapenda kuyafanya, sio wote, lakini baadhi tu. Mmoja wanapenda kujaribu, maanake akiambiwa kitu, mfano kama asikifanye, basi hupenda pale alipoambiwa asifanye, Akaenda akajaribu, kitatokezea nini?
Naam.
Lakini jingine la pili hapo hapo, haamini mpaka lile jambo limtokezee ndo ataamini kwamba da, kumbe hili jambo lina sababu fulani, ndio maana nikaambiwa usifanye. Sasa hapa mimi najiuliza, huyu binadamu hufanya hivi kwa ujinga au udhaifu au kitu gani? Hebu nisaidie kidogo hapo,
Sasa mimi nikusaidie vipi hapa? Kwa mfano
unichanganulie kidogo, kwa nini binadamu wanafanya hivi?
anafanya hivi kwa sababu mwanadamu anaathirika na kile ambacho kipo machoni mwake anachokiona, kama Allah alivyosema, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Akhira mnasimliwa, mnafahamu au mnaamini, lakini dunia ndo mnayo, mambo yake mnayaona, mnayo. Kwa hiyo akili huwa inakuwa inavutiwa na vitu vya karibu inavyoviona kuliko vya mbali inayosimuliwa tu. Taambiwa peponi kuna hurul aini, alafu ukafanya imagination ya huyo hurul aini, unasema ah, hizi hadithi nyingine hata sijui kama kweli. Unaona? Lakini apite Mwatima pale unamuona unasema ah, Mungu kaumba pale, japo mbaya, lakini wewe akili yako inaambia pale simwachi. Ukishampata Mwatima unamuona na mwingine Patima, unasema huyu bomba zaidi kuliko yule. Vitu unavyoviona vinakuathiri. Lakini kuna kitu kingine tunu unatakiwa uwe nacho, hiyo imani. Ukikosa imani ndo unakuwa wewe mtumwa wa mazingira, ndo unakuwa mtu wa kujaribu jaribu kama unavyosema. Kama una imani ya kutosha, imani yako inakuwa inakudhibiti, inakuelekeza kwenye mazuri tu. Unajua kupanga na kuchagua. Ndo maana walikuja wale mabedui kwa Mtume wakasema tumeamini, tumeamini. Zikashuka aya, akaambiwa Mtume, waambie hamjaamini, msijinasibishe na imani wakati hiyo imani yenyewe hamnayo. Walakin qulu aslamna, semeni tumesilimu tu, tushakubali kwamba Mungu ni mmoja. Imani ni kitu kingine. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hiyo imani nyoyoni mwenu haijaingia kabisa. Sasa imani ni kitu ghali, wengi hatuna, hata mashehe tunakosa imani.
Jamani,
Naam,
bado
unasemaje shehe?
tayari.
Umeridhika na jawabu?
Umefahamu sana.
Haya, inshallah.
Maswali yangu mawili tu hapa.
Twende Sheikh.
Ni katika namba 4, aya namba 4, wakati ardhi itakapotutoa sisi na kututupa mbali, wakati huu wanadamu, maana milima tushaiona imesakasagwa kwa ajili ya ardhi kutanuliwa.
Aya namba 4.
Hawa viumbe wanadamu wao watakuwa wapi? Bila shaka ukalakiwa watatupia wapi ili ardhi iwe tayari inatanuka?
Hayo masala mengine yatajibika tukiendelea kusoma hiyo sura na zinazokuja mbele yake. Usiwe na haraka. Hayo matukio sio kwamba yanatokea saa 2 asubuhi, saa 6 yameisha. Ni zoezi la muda mrefu hili. Mengine yanatokea binadamu juu ya ardhi hawapo. Ni mabadiliko ya dunia. Mungu akibomoa hivyo vya juu vya chini, watu watakuwa washakufa kabisa. Hayo mengine ndo yanayotokea ardhi ikitupa vitu vyake, yani ndo kufufuliwa tayari. Watakapofufuliwa watu, ardhi ishabadilishwa, wataikuta sio ile walioizoea, na mbingu ishabadilishwa. Hivyo watakavyovikuta baada ya kufufuliwa, hivyo ndo vya kudumu sasa. Huko ndo akhera tayari washakuwepo. Hivi vya bandia vyote vitakuwa vimeshaondoka. Utakuta ulimwengu mwingine kabisa mpana, wana eneo la kutosha. Allahu a'lam. Naam.
Jamani, maswali yangu mawili katika somo la leo. Somo la kwanza tuligusia kidogo kwa Nabii Adam kwamba kwenye mabustani ya pepo. Sasa inasemekana kama peponi haingii mwanadamu mpaka afe kisha ende peponi. Sasa Nabii Adam wamepelekwa peponi vile tunaosifiwa ama kwenye mabustani ya pepo. Sasa na la pili kwamba ardhi itakapotanuliwa, milima, bahari hamna, Sasa hivi ni ardhi ya mchanga, wakati huo inakuwa ardhi hii ya mchanga au ardhi nyingine si ya mchanga tena.
Haya, pepo aliyowekwa Nabii Adamu alayhi salam baada ya kuumbwa sio hiyo jannatul mawa watakayokaa watu baada ya hukumu, hisabu na malipo. Limetumika neno maarufu janna kwenye Qur'ani hii hii tunayosoma. Wewe ushalikuta limetumika mara ngapi hapa hapa duniani? Ushakuta habari ya ashabul janna, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Ashabul janna wale ni watu wa huko, janna ya huko. Ni shamba, janna ni shamba, ni kipande cha ardhi yenye miti ya kutosha, bustani na nini, maeneo ya makazi, inaitwa janna. Kwa hiyo Allah mwenyewe kaandaa hicho kitu kawaweka hapo pahala. Watu wawili tu wakaambiwa hapa mtapata kula ya kutosha, kunywa ya kutosha, makazi, mavazi. Sikasema kwamba inni jailun fil ardi khalifa. Sasa khalifa ni mtu ambaye kawekwa kwenye dhamana maalum, asimamie mambo maalum, na kwa sababu ana dhamana, basi tukafundishwa jinsi ya anayetoa hizo dhamana anavyojali maslahi au mahitaji ya waliopewa dhamana. Khalifa kapewa maskanun, nyumba ya kuishi. Khalifa kapewa malbasun, nguo za kuvaa. Khalifa kapewa mat'amun, chakula, plenty of food. Halafu akaambiwa hii free of charge. Kuna malengo utatumwa, lakini haya mahitaji. Hata watu huajiriwa, hufanya interview, akaajiriwa kazi, akaambiwa nyumba ya kuishi hapo, gari lile pale na hivi. Hujapata kuona hivyo vitu. Kwa hiyo si lazima useme alipelekwa huko peponi kwenye pepo yenye, hapana. Swali la kwanza. La pili ulisemaje?
Ile ardhi kwamba itakapopanuliwa inakuwa ndio hii ya mchanga au inakuwa umbile nyingine,
Kilichozungumzwa ardhi ndo hii hii tulionayo. Ndani yake kuna vitu vimewekwa hapa on temporary terms, kwa matumizi ya muda tu, si asili ya ardhi, lakini vimewekwa ndani ya ardhi kwa matumizi ya wakaazi wa ardhi. Wakati huo vitatolewa. Na mfano nimekupa hapa, kuna mafuta humo ya petroli, petroleum kwa ujumla wake, paraffin, kerosene, diesel, nini nini, vyote. Mafuta yamo, gesi imo, madini yamo. Hivyo vitu viko kwa matumizi ya khalifa kwa muda, vitatolewa vyote. Itabaki ardhi yenyewe kama ardhi. Ardhi ndo hii. Kwa hiyo ardhi kama ardhi itabaki kama ilivyo. Vile vitu ambavyo viliwekwa on temporary terms vinatoka. Hata na sisi tunakufa, tunazikwa umo umo, tunatoka kama mwenyewe alivyosema, minha khalaqnakum, nimekuumbeni kutokana na umo umo, wa fiha nuidukum, alafu mkeshakufa na kurejesheni umo umo, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na umo umo nitakutoeni hiyo mara nyingine nitapotaka kukutoeni. Kwa hiyo ardhi ndo hiyo hiyo kama ilivyo, kasema ataiongeza ukubwa wake, halafu kama hii imewekwa ni ya muda, itakapokuja nyingine itakuwa hiyo ndo ya kudumu. Kama sisi sasa hivi tuko wa muda, tutakapotoka tena tutakuwa wa kudumu, hakuna kufa tena. Kinachochanganya hapo kipo?
basi tafahamu vizuri hapo.
Ushafahamu sasa? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.